Yaani nyie, hii dunia kweli ina mambo. Hii dunia ina mambo, tena mambo sio ya kawaida, ni mambo ya hovyo na mambo ya ajabu. Ndio maana nasema kwamba ukiwa na akili sana bado ni matatizo makubwa. Yaani ukiwa na akili nyingi bado utakuja kuharibu tu. Ukiwa mjinga bado hufai katika jamii. Ukiwa mpumbavu ndio hivyo tena, hamna naye kutaka. Mambo bado ni magumu sana. Sasa ukiangalia ni kwamba wakubwa wako vitani. Je, huku sisi watu wadogo wadogo huku itakuwaje? Wakubwa wako vitani, huku watu wadogo wadogo huku wakitaka jamba nani kwangu pakavu tia mchuzi kwa kina Halima Nchokono itakuwaje? Yaani nyie acheni mambo. Yaani ukiwa na akili sana ni changamoto. Ukiwa mjinga pia ni changamoto. Yaani ukiwa na akili mambo yatakuwa ni ya hovyo, kwa sababu wasomi ndio wanaoharibu hii dunia. Wanaojiita wenye akili ndio wanaoharibu hii dunia. Wenye uwezo mkubwa. Na japo najua wenye akili washakufa. Najua wenye akili ni marehemu. Wenye akili wengi washakufa. Wenye akili ndio wanaoharibu hii dunia, ndio wanaosababisha majanga na maafa na magonjwa. Unajua matatizo mengi ambayo yanaikumba dunia kwa sasa, mengi yao yaliyo mengi yamesababishwa na binadamu. Yamesababishwa na binadamu mengi sana. Kwa mambo mengi sasa utaambiwa, oh, kuna uhaba wa gesi duniani. Nani kasababisha? Ni binadamu. Gesi lakini ipo. Gesi ipo. Unaambiwa kuna gesi, kuna trillions, yani kuna akiba ya gesi ya kufa mtu. Maeneo yote ambayo yamefunikwa na barafu barani Asia, Arctic. Vita ambavyo vipo sasa hivi ni vita kati ya Marekani na Mashariki, Magharibi na Mashariki. Lakini mashariki kule mashariki mwa Ulaya kule, Urusi huko, kule ambako barafu imeganda miaka yote, unaambiwa kuna kila aina ya madini. Kuna kila aina huko chini, huko kusini, huko mwa bara Afrika, huko Antarctica, huko kusini huko, kwenye barafu huko ambako hamna maisha kule, kuna kila aina ya madini. Urusi, sehemu kubwa ya Urusi kuna madini ya uranium ya kutosha ambayo hayajachimbwa bado, mengi. Kuna gesi ya kutosha ambayo haijachimbwa bado, nyingi. Kuna mafuta ya kutosha mengi, kuna madini ya kutosha mengi ambayo hayajachimbwa. Vita sasa hivi ni kati ya magharibi na mashariki, kati ya magharibi na mashariki ndio vita. Yani sasa hivi ni wakubwa wanapigana. Je, sisi huku wadogo wadogo huku Tanzania huku, vinchi vidogo vidogo hivi, vinchi vichanga vichanga, vinchi ambavyo bado havijajitambua vizuri, vinchi ambavyo bado havijaamka sawa sawa, vinchi vidogo vidogo, vinchi ambavyo vimepata uhuru mwaka 1961, vinchi ambavyo kila siku bora, yani kila siku bora jana, timbwili timbwili, pauko pakawa, mko wapi wadogo zangu? Kwangu pakavu, tia mchuzi huku kwa kina Halima Nchokono. Mambo ni mengi. Nchi kama Tanzania, Malawi, Uganda, sijui Kenya huko, South Africa, Namibia, Botswana, Angola, Congo, Equatorial Guinea, vinchi vidogo vidogo hivi ambavyo bado umaskini kwao ni sifa. Bado umaskini kwao ni sifa. Kwa sababu Afrika umaskini ni sifa. Hatujitambui bado. Hatujitambui kabisa. Wenzetu wanapambana, Afrika ipo kimya. Yaani Afrika mpo kimya. Mpo kimya. We Mpoki, kila siku mambo ya vita vita tu. Wewe mambo ya Urusi wewe yanakuhusu nini? Yaani mambo ya Urusi haya hayakuhusu, sio? Mambo ya Urusi hayakuhusu wewe. Yaani wakuwa wakishamalizana wao kule, Urusi na Marekani wakimalizana, China na wakimalizana Marekani, Urusi na Ukraine wakimalizana, umoja wao wanafilisika sasa hivi. Hali ni mbaya, uchumi yumba, viwanda vimekufa, watu wanafilisika, umaskini unaongezeka, chakula hakuna, gesi hakuna, umoja la wakimalizana huko wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wakishamalizana huko sasa wanakuja Afrika. Yaani wewe jua tu kwamba umekaa huko Afrika, oh, vita havituhusu. Kama vita vingekuwa viwahusu, kwa nini tozo kila siku? Tanzania mwaka tozo. Vita havituhusu. Kwani uone kabisa kwamba kuna mafuta yamepanda bei? Vita havituhusu. Kwani hujui kama kuna uhaba mkubwa sana wa chakula duniani? Ngano, machapati mnakula kula huko. Chapati zinatoka wapi? Ngano inatoka wapi? Ngano inatoka Ukraine. Mzalishaji mkubwa wa ngano ni Ukraine. Mzalishaji mkubwa wa ngano ni Urusi. Mzalishaji mkubwa wa ngano ni Canada. Mzalishaji mkubwa wa mafuta ya kupikia ni In Ukraine, Canada, Urusi, Malaysia. Vita havituhusu, vita havikuhusu, vita vinakuhusu, sababu hujui, kwa sababu viongozi wetu mara nyingi wamelala. Uchumi wa Afrika sio sustainable development. Population ya Afrika sio sustainable population. Tuko wengi, lakini wengi wao ni wajinga. Tuko wengi ni wajinga. Uchumi wa Afrika sio sustainable kwa sababu hatujitambui, hatuna akiba yoyote ile. Hatuna akiba ya mafuta, hatuna akiba ya chakula, hatuna akiba ya gesi, hatuna akiba ya nini, hatuna akiba, tunaishi tu, tunaishi tu. Paper economy, magazine economy, hands to mouth economy. Kwamba kushiba kwa mbwa ni miguu yake mwenyewe, kwamba kushiba kwa mbwa ni miguu yake mwenyewe. Ndio uchumi wa Afrika, kwamba nitoke niende nikale. Alimba nani mnani Juma Nature kiroboto huyu. Asema kwamba ofisi ni miguu yangu, nitafute nitapata. Si umeelewa? Sasa ndio Afrika jinsi ilivyo, kwamba tumeshindwa kujenga uchumi ambao unakuwa ni sustainable kiasi kwamba hata wakubwa wakipigana sisi huku tunapeta. Sasa wanapigana wakubwa afu huku si huku tunafanya. Wanapigana wakubwa tunaumia huku. Anapigana Marekani kuna Urusi tunaumia huku. Anapigana kule Ukraine na Urusi tunaumia huku. Mgogoro wa China na Taiwan tunaumia huku. Wakubwa wanapigana kule tunaumia paka huku. Hasa maana yake ni kwamba viongozi wa Afrika wamelala kiasi kwamba kama maboksi vile, kwa sababu wameshindwa kufikiria namna gani ya kujenga uchumi wa kujitegemea na kuepukana uchumi tegemezi. This is Africa. Afrika ya michongo hii. Michongo, michongo, mwaka wa 60, miaka tangu tumepata uhuru mwaka wa 60. Wamejaa tola rushwa Afrika nzima. Ndio kwa sasa Afrika nzima Macky Sall ameenda kuomba chakula Urusi. Macky Sall. Haya, Urusi karuhusu chakula zaidi ya tani milioni 20 zinatoka Ukraine, zimeruhusiwa zije kwa mataifa maskini duniani, lakini hazijafika huku, zimeenda Ulaya. Sababu gani? Ulaya nao wana chakula. Unajua vinchi vya Ulaya bwana, wanavimbaga tu. Wanavimba tu wale wana print makaratasi, wana print paper money. They are printing paper money, wana print makaratasi. Unafikiri kwamba yani vile vinchi vya Ulaya vyo, ndio maana kidogo tu Urusi ametingisha kiberiti. Urusi ametingisha kiberiti, tingisha kama imeisha. Ametingisha kidogo tu, wazungu watafutana. Wazungu watafutana. Hawana gesi, hawana mafuta, hawana chakula, hawana madini. Uchumi unayumba, maandamano, viongozi kujiuzulu, fulu kutafutana. Hali ni mbaya. Kwa sababu gani? Vile vinchi vya wazungu ni vinchi vidogo mno, kama wilaya ya Sikonge, kama wilaya ya Sikonge, vinchi vidogo sana, kama Kiwira kule Mbeya kule, au wilaya ya Rungwe au Mvomero. Vinchi vidogo sana kama Kitombaini kule Longido. Ni vinchi vidogo mno, havina rasilimali za kutosha, isipokuwa wao wamewahi, wameenda, wao wamejiongeza mbele zaidi, wakawahi, wakasambaa ulimwenguni kote, wakamiliki ardhi, wakamiliki migodi, wakamiliki mashamba, wakafungua viwanda, wakashika kila kitu, wakatudanganya eti kwamba pesa ndio ina thamani kuliko kila kitu. Tumeuzwa wazungu, tumepigwa. Mzungu amekuja na pesa, akasema naomba ardhi nikupe pesa. Nikikupa pesa utanunua magari, utavaa vizuri, utapendeza, utasoma shule kubwa. Mwafrika akampa mzungu ardhi akachukua pesa. Mzungu amekuja Afrika akasema nipe madini, nikupe pesa, pesa kusaidia uende Ulaya, ukatalii, ukaenjoy, ununue magari, usomeshe watoto. Mwafrika akachukua pesa akakabidhi madini. Mzungu amekuja Afrika akasema chukua pesa hii, nipe mito yako hii, mito yako yote nataka mito hii, nipe mito hii. Mzungu amekuja Afrika akasema nikupe pesa, nipe akili yako. Mwafrika akachukua pesa, akili yake akampa mzungu. Mzungu amekuja Afrika akasema shika Biblia hii, shika Biblia hii, shika Biblia uende mbinguni, kuna mbingu ipo siku ya mwisho. Mzungu Mwafrika akachukua Biblia akaondoka nayo. Mzungu amejaribu kujiongeza tu, lakini mataifa yao hayana kitu, hawana chochote kile. Wana print makaratasi, wana print makaratasi.
Afrika, oh, jamani, wazungu ndio wazungu ni wachache, lakini ndio wanaongoza dunia sababu waliwahi. Kampuni ya kwanza kabisa duniani, kampuni ya kwanza kabisa duniani ya mafuta alikuwa anamiliki John Davison Rockefeller. Na John Davison Rockefeller ni moja ya familia tajiri, ni moja ya familia 13 zenye ushawishi na ukwasi mkubwa ulimwenguni. John Davison Rockefeller akawahi mafuta, akafungua kampuni inaitwa The Standard Oil, kampuni ya kwanza ya mafuta ulimwenguni. The Standard Oil ni John Davison Rockefeller. Nyinyi mnawaita ma Freemason. Kampuni ya John Davison Rockefeller ndo kampuni kubwa ya kwanza ulimwenguni. Makampuni yote mafuta yametokana na John David Rockefeller Standard Oil Company. Miaka hiyo. Pesa hizi, pesa ambazo mnatumia hizi pesa ambazo mzungu mwaka 1945 Marekani akaanza kitu kinaitwa dollarization. Dollarization ya kwamba pesa yake ndio pesa ambayo inataka itumike ulimwenguni kote. Lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa ni kutawala uchumi wa dunia, to conquer the economy of the world, to manifest the capitalist interest all over the world. Ndio lengo kubwa. Kila kitu kienda huku, dola, mafuta dola, gesi dola, dhahabu dola, almasi dola, si unaenda kununua nini? Dola. Kila kitu ni dola. Dollarization. Lengo ni nini? Ilikuwa ni to conquer the mind of the people, to conquer, to monopolize the economy of the world. Kwa Marekani anataka yeye ndio awe juu kiuchumi. Sasa dola imefika ukingoni. Mrusi amepiga marufuku dola. Kuanzia hivi ninavyoongea, kati ya Urusi na China wanaanza sasa kutumia dola, kutumia yuan na rubo. Urusi na China wameanza kwamba wao katika biashara zao wao hawatumii dola, watumia yuan na rubo basi. Dola inakufa mdogo mdogo. Wewe sasa hivi ukiangalia pound Uingereza, pound na dola ziko sawa sasa hivi. Sasa unaweza kaamini tangu kuanzia jana tarehe 8 sijui tarehe 7, 8, 9, 10, pound na dola ziko sawa. Euro imeshuka thamani. Mfumo wa dollarization kwamba ni kwamba Mrusi amekuwa ni mjanja, ameshinda kwenye uchumi, ameshinda kwenye siasa, ameshinda kwenye vita, ameshinda kwenye propaganda. Wazungu wanatafutana. Wazungu wanatafutana. Haya, nani aliyeanzisha pesa? Nani alianzisha pesa? Na tumedai eti kwamba eti pesa ndio kila kitu. Tumeshafungwa huko. Tumeshafungwa kwamba bila pesa tuwezi kuishi. Tumeshafungwa. Tumeshafungwa. Unatokaje huko? Bila pesa tuwezi kuishi. Kweli? Ni kweli, lakini pesa imekuwa ndio kila kitu duniani. Lakini pesa ni makaratasi. Kitu cha thamani ulimwenguni ni dhahabu. Dhahabu iko wapi? Ardhini. Kitu cha thamani ulimwenguni ni ardhi. Ardhi ambayo ina madini ya uranium, ina maji, ina almasi, ina madini ya chuma, ina cobalt, ina kila kitu. Ardhi. Mzungu aliwahi, mzungu alienda akakimbilia ardhi. Cha kwanza kabisa mzungu afanya, akaenda akakimbilia ardhi. Shika ardhi ya Marekani, shika ardhi ya Afrika, shika ardhi wapi? Ardhi. Sasa angalia, je, Tanzania tuna kiasi gani cha akiba ya dhahabu? Je, Kenya wana kiasi gani cha akiba ya dhahabu? Ni taifa gani Afrika yenye akiba? Wazungu wana dhahabu nyingi. Kwa sababu dhahabu ndio kitu ambacho hakiishi thamani, hakipungui thamani pale pale. Akaja mjinga mmoja anaitwa Father Mayer, Myahudi, Father Mayer, Father Mayer, au anaitwa The Rothschild Family. Ndio familia tajiri duniani yenye ukwasi mwingi ulimwenguni, The Rothschild Family. Tafute huyo. Tafute Father Mayer. Ni mmoja ya familia 13 tajiri ulimwenguni. Familia hiyo ina utajiri wa trilioni 500 dola za Kimarekani. Hawa ndo waanzilishi wa benki duniani. Benki ya kwanza mwaka 1690, The Bank of England. Walifungua wao. Wakafungua Frankfurt Ujerumani, wakafungua wao. Wakafungua Uingereza, wamefungua wao. Benki zote duniani. Anayemiliki mfumo wa pesa duniani ni Myahudi.
Ndio wanaomiliki Federal Reserve. Kampuni kubwa ya kuchapisha dola ni ya Myahudi. Hawa ndio wameshika uchumi wa dunia. Sasa Urusi anajibu kuwatingisha, anajibu kuwatingisha, tingisha kama imeisha. Wamecharuka, wanatafutana. Wewe umesikia, wewe umeona kuna Myahudi amekufa? Umeona kuna Myahudi amekufa? Umesikia kama kuna Myahudi amekufa hata mmoja? Na huenda mpaka vita vikaisha, usije ukasikia Myahudi hata mmoja aliyekufa. Hakuna Myahudi hata mmoja aliyekufa. Hakuna. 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 Wayahudi wote waliondoka. Wayahudi wote waliondoka, wote. Sasa Urusi anatingisha kiberiti. Wazungu wanatafutana, amewapiga vitani, anawapiga kwenye uchumi, kwa propaganda. Watu hawezi kujiuzuru. Vita vya tabia corona watu. Ni hayo ndugu zangu wa Kulungwa, ni hayo tu ndugu zangu wa Kulungwa. Ni